Kijana akarudi akapata kiti. Kama sio mimi kumshika mkono kwa sababu ya hilo mdomo yake, watu walikuwa wamemkataa kule. Sasa kumbe Ruto wakati ameanza hii ukora yake, akaona mimi namwambia, anaambiwa na ndugu yangu Riggy G, wewe unafanya hii makosa, sisi tunalalamika. Mpaka mwishowe Ruto ameanza anakamata mpaka kijana yangu. Unachukua kijana ya Attorney General alafu unaficha. Nikaenda mpaka kwake nikamwambia mimi najua ni wewe uko naye, piga simu, pigia huyu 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 anaitwa Noordin. Dakika hiyo kupiga, kijana akaachiliwa. Ndio nikajiuliza, wale wazazi na relatives wa wale wengine wengi mamia ambao wameshikwa na hawana fursa ya kufikia rais, waseme wachilia yangu, nani atakuwa msaidizi wao? Na mnakumbuka wakati huo ndio huyu ndugu yangu Riggy G akaenda akaita press conference, akashifu hayo maneno sana. So nataka kukuhakikishia Reverend, ule kijana msimsikize, dawa yake iko hapa. Hakuna kitu ati anasema ati tutagawanya mlima, ati tufanye nini? Agawanye mlima gani? Sasa pale nyumbani kama sikushika yeye mkono angepata kiti. Kwa sababu sasa amedanganywa na Kasongo atakuwa pamoja, si yake ina, unajua mtamuona tu huku akirandaranda, atakuwa hakuna pahali atakuwa. Kwa sababu hakuna pahali, ni kudanganywa anadanganywa. Tunataka kuhakikishia this congregation, kwa sababu moderator ulisema iko mtu anataka kugawanya ati mlima hii ati hii east na west. Alafu ndio nikaambia Joe Nyutu, akasema, nimwambia Nyutu hata wewe nataka, nimeambia Kanini Kega, wewe Kanini Kega pia wewe wacha kugawanya mlima. Kwa sababu Kanini Kega amezungumza akasema Riggy G, Mother, mshikane hii mlima ikuwe kitu kimoja. Akasahau, nikaona ala, kwani hata yeye anataka kugawanya mlima? Na mimi niko hapa tu.